Mwanamuziki pia mkurugenzi wa Seven Media Baba Levo amefungua kuhusu orodha ya wasanii wa Tanzania ambao nyimbo zao zinasikilizwa sana nchini Marekani, ambapo miongoni mwa wasanii hao ambaye anasikilizwa sana ni star wa muziki kutokea Tanzania na barani Afrika Diamond Platnumz. Katika orodha ambayo aliitoa Baba Levo ilikuwa inaonyesha kama ifuatavyo, ambapo anadai kwamba wasanii ambao wanasikilizwa sana nchini Marekani ni pamoja na Harmonize, kwamba Harmonize anasikilizwa sana nchini Marekani, lakini pia Rayvanny, Marioo, Jux, Zuchu, Billnass, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Mbosso, akidai kwamba wasanii hao wanasikilizwa sana nchini Marekani, tofauti na wengi ambao walikuwa wanadhani kwamba wasanii hao waga nyimbo za Kitanzania hazipigwi Marekani. Lakini Baba Levo baada ya kutoka Marekani amekuja kutoa ushahidi kwa kudai kwamba nyimbo za wasanii wa Tanzania zinalia sana Marekani, hususan nyimbo za Diamond. Basi Diamond kakichafua sana huko Marekani kwa kuwa wasanii wengi wanasikilizwa sana Marekani, tofauti na wengi ambao walikuwa wanadhania kwamba aidha pengine wasanii wa Tanzania hawasikilizwi, huku akidai kwamba wasanii hao wanasikilizwa tena vizuri zaidi, na ukiingia mitaani basi unasikia nyimbo za Watanzania zikipigwa na watu wakisikiliza sana, huku akidai kwamba Diamond Platnumz ndiye anasikilizwa zaidi kule Marekani, yani ni amekichafua, ni hatari. Kuhusiana na kutokusikia nyimbo za Nandy, ndipo ambapo aliweza kujibu kwa kudai kwamba Nandy kwa kule Marekani hajaisikia nyimbo yake hata moja, ila nyimbo ya Billnass ameisikia, na hivyo hakuna ubaya kwa kuwa kama zimesikika nyimbo za Billnass basi haina shida, amewakilishwa na mume wake, sio lazima asikilizwe yeye, amesikilizwa hata mume wake. Aliweza kufunguka Baba Levo ambaye siku chache zilizopita alitokea Marekani, na ndipo ameweka ushahidi wa kudai kwamba nyimbo za Tanzania zinapigwa nchini Marekani, tofauti na wengi ambao walidhani kwamba nyimbo za Kitanzania hazipigwi nje ya Marekani.